بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وآذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. ثم أما بعد. Leo tunaendelea na babu al-istiqama ambao ni mlango wa 8 katika Riyadhu Salihin, na tunaanza na hadithi ya kwanza katika mlango huo ambayo ni sawa na hadithi ya 85 kuanzia mwanzo wa kitabu. قال: عن أبي عمرو وقيل أبي عمرة سفيان بن عبد الله رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله قل لي في الإسلام قولا لا أسأل عنه أحدا غيرك. قال: قل آمنت بالله ثم استقم. رواه مسلم. حديث يعني بكيا الإمام مسلم kwenye kitabu الإيمان باب جامع أوصاف الإسلام، hadithi nambari 38. Hadithi hii inasimuliwa na sahaba mtukufu Abu Amr radhiallahu anhu, na imesemekana jina lake ama kunia yake ni Abu Amra badala ya Abu Amrin. Ima atakuwa anaitwa Abu Amrin au Abu Amra, na hii Kiarabu anaita kunya, jina lililoanza na baba fulani, mama fulani, ama mtoto wa fulani. Hii inaitwa kunya. Abu fulan, Ummu fulan, Ibn Abbas, Abu Abdillahi, Ummu Abdillahi, Ibn Umar. Hii Kiarabu anaita kunya. Jina lake huyu bwana ni Sufyan ibn Abdillahi radhiyallahu anhu. Qal, anasema qultu ya Rasul Allah, nilisema kumwambia mtume wa Allah subhanahu, ewe mtume wa Allah, qul li fil islami qawlan, hebu niambie kauli fulani, nieleze jambo fulani, nifunze jambo fulani litakalonifaa katika Uislamu wangu. La asalu anhu ahadan ghairak, ambalo sitomuuliza yoyote mwingine tofauti na wewe. Kwa hiyo hapa maana yake huyu sahaba anataka wasia adhim, anataka jambo adhim ambalo litamsaidia kumsogeza mbele katika dini yake na utiifu wake kwa Mola wake. Na sehemu aliyoona sahihi ni kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa hadha huwa almatlub, bimaana yale yanayohusiana na dini wanaulizwa ahlul ilmi, kama qala ta'ala fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na mwalimu wa masahaba alikuwa ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Pamoja na kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni mwalimu wa wote, lakini wale walioishi naye zama hizo walikuwa ndio hao masahaba zake. Kwa hiyo wanapokuwa na jambo wakataka maelezo yake na ufafanuzi, walikuwa wanaelekea kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qul li fil islami qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak, hebu niambie kauli katika Uislamu, nipe nasaha, nieleze jambo adhim katika Uislamu ambalo sitomuuliza mwingine yoyote, kwa ukubwa wake hilo jambo sitojifunza isipokuwa kwako. Qal, Bwana Mtume akasema, qul amantu billahi thumma istaqim. Maneno mafupi lakini yana maana pana. Qul amantu billahi thumma istaqim. Qul amantu billahi thumma istaqim, ni kama vile jumla mbili, amantu billahi alafu istaqim, mambo mawili tu, lakini ni mambo ambayo yanabeba ujumbe mzito. Na uzungumzaji huu wa kifupi uliobeba maana pana ni katika mambo aliyotunukiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, inaitwa Jawami'ul Kalim. Jawami'ul Kalim maana yake ni maneno mafupi aliyokuwa anayazungumza Mtume, lakini maana yake ni maana adhim. Na hii ni zawadi aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema alayhi salatu wassalam, utitu sittan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i min qabli, nimepewa mambo sita, hayo sita hakuna yoyote aliyepewa Katika mitume walionitangulia. Katika hayo sita akasema utitu jawami al-kalim, nimepewa uwezo wa kuzungumza maneno machache lakini yakawa na maana pana. Kwa miongoni mwa hayo ni haya: qul, sema ewe Sufyan ibn Abdullah, amantu billahi, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kusema huku chimbuko lake ni moyo, kwa maana si maneno yanayoishia tu kwenye ulimi, lazima uwe umeyasadikisha ndani ya moyo na unayatekeleza katika maisha yako ya kila siku. Qul amantu billahi, sema nimemwamini Allah, nimemwamini uwepo wake, nimeamini uumbaji wake, nimeamini kustahiki kwake kuabudiwa na kwamba ni mpweke katika hilo, na muamini kwa sifa zake pamoja na majina yake, na kwamba hashabihiani na yoyote, si katika sifa zake wala si katika majina yake. Qul amantu billahi, sema nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma, kisha baada ya hapo, istaqim, kuwa na msimamo, kuwa na msimamo juu ya kile ambacho umekitangaza, kuwa na msimamo juu ya kile ambacho au umekieleza kwamba unakiamini. Wa huwa al-imanu billah, kitu chenyewe ulichokitangaza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hadithi hii vile vile ni katika hadithi ambazo zinahimiza al-istiqama na mtu kuwa na msimamo katika sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile tunajifunza kwamba ya kheri yote na yote ulioamrishwa na sheria kuyafanya ama uliokatazwa na sheria wakati unayaacha, uwe unafanya hivyo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama unafanya kheri lillah, na kama unaacha shari pia uache lillah, ili upate jazaa inda Allah. Ndio maana qul amantu billahi, manake kila kheri unayoifanya ifanye kwa ajili ya Allah, na kila shari unayoiacha iache kwa ajili ya Allah, ili ulipwe jazaa ya yale ambayo umeyafanya siku ya malipo. Hadithi ya 86. قال وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: قاربوا وسددوا واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله، واعلموا أنه لن ينجو أحد منكم بعمله. قالوا: ولا أنت يا رسول الله؟ قال: ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمة منه وفضل. رواه مسلم. قال: والمقاربة القصد الذي لا غلو فيه ولا تقصير، والسداد الاستقامة والإصابة، ويتغمدني أي يلبسني ويسترني. قال العلماء: معنى الاستقامة لزوم طاعة الله تعالى. قالوا: وهي من جوامع الكلم، وهي نظام الأمور، وبالله التوفيق. Hii ni hadithi ya pili katika mlango huu na ndiyo hadithi ya mwisho pia kwenye mlango huu. Hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwenye kitabu Sifati al-Qiyama, babu lan yadkhula al-jannata ahadun bi'amalihi bal bi rahmati llahi ta'ala, hadithi nambari 2816. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr Ad-Dawsi radhiyallahu anhu, anasema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, qaribu, qaribu, ikurubieni haki, bimaana kuweni wakati na kati, msichupe mipaka wala msidharau. Qaribu, qala huna almuqaraba alqasdu alladhi la ghuluwa fihi wala taqsir, kuweni wakati na kati, mtaikurubia haki. Wasaddidu, na kuweni na msimamo katika dini yenu. Waalamu annahu lan yanjua ahadun minkum biamalihi, lakini zaidi ya hapo tambueni kwamba hakuna yoyote atakayesalimika na moto siku ya malipo eti kwa sababu ya amali zake alizozifanya. Mimi nimeswali sana, nimefunga sana, nimesoma sana Qur'ani, sitoingia motoni. Hakuna atakayesalimika na adhabu kwa sababu ya amali zake.
Ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, hapa kuna maswali lazima yatakuja, sababu kuna baadhi ya aya, kuna baadhi ya nusus, kuna baadhi ya dalili zinaonyesha kwamba matendo mema ni sababu ya kuingia peponi. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Kwa hiyo zipo aya nyingi zinaonyesha kwamba kheri ambazo mja anazifanya ni sababu ya kupata jazaa ya pepo. Lakini hapa Mtume anatuambia la yadkhula aljanna au la yanjua ahadun minkum bi'amalihi, hakuna yoyote atakayesalimika na adhabu akaingia peponi kwa sababu ya amali zake. Nini maana ya haya maneno, ili yasigongane na hizo dalili zinazoonyesha kwamba amali ni sababu ya kuingia peponi? Maana yake amali sio sababu yenye kufanana na yale malipo ambayo utalipwa yaum alqiyama. Amali na pepo utakayolipwa yaum alqiyama, hii pepo sio mbadala wa zile amali. Bimaana pepo ni jambo adhim, ni kitu kikubwa, na amali zako zikusanywe zote hazina thamani ya nini? Hazina thamani ya pepo. Kwa hiyo hapa Mtume aliposema kwamba hatoingia yoyote peponi kwa amali yake, ina maana kwamba amali unayofanya sio thamani ya wewe kupata pepo. Kweli ni sababu, lakini sio thamani. Kwa maana gani? Unapofanya amali umejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, naye Allah anakulipa malipo ambayo ni makubwa zaidi kuliko hiyo amali yako. Ijapokuwa amali ni sababu, lakini amali hazitoshi kulinganishwa na thamani ya pepo. Kwa hiyo lazima kuwe na kitu cha ziada, ijapokuwa kutakuwa na hii sababu, na hiyo ziada ndiyo aliyokusudia kuitaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Au maelezo mengine wanasema ahlul ilmi, kweli hakuna atakayeingia peponi mubashara kwa sababu ya amali zake, lakini amali ni sababu ya kuingia peponi. Kwa maana gani? Hadithi imeeleza kwamba atakayeingia peponi ni kwa rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kama tutakavyoona. Lakini ili hizo rahma za Allah uzipate, lazima ufanye mambo ambayo yatakuwa ni sababu ya Allah kukurahamu. Alaysa kadhalika? Kuingia peponi ni kwa rehma za Allah. Hizi rehma za Allah unazipataje? Kwa kufanya kheri. Kwa hiyo unapofanya kheri utapata rehma za Allah, Allah anapokurahamu utaingia peponi. Kwa hiyo unaona kwa namna hii amali ni sababu, ijapokuwa sio ya moja kwa moja katika sababu za kuingia peponi. Wallahu a'lam. Turudi kwenye maneno ya Mtume, wa'lamu annahu lan yanjua ahadun minkum bi'amalihi, tambueni kwamba hatookoka yoyote na adhabu ya Allah eti kwa matendo yake. Qalu wala anta ya rasul Allah, baul iwad hiyo bi'amalihi. Qalu wala anta ya rasul Allah, wakasema hata wewe ewe mtume wa Allah. Qala wala ana illa an yataghammadani Allahu birahmatin minhu wa fadl, hata mimi pia, ila tu pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atanigubika, atanifinika kwa rahma zake na fadhila zake, nitaingia peponi, lakini kwa amali yangu na matendo yangu haitoshi. Qala wal muqaraba, na maana ya muqaraba alqasdu alladhi la ghuluwa fihi wala taqsir, ni ule ukati na kati ambao hauna kupitiliza wala hauna kupunguza. Wasadad, na maana ya sadad ni alistiqama, ni kuwa na msimamo, wal isaba, na kusimama kwenye haki. Na neno yataghammadani maana yake yulbisani wa yasturani, Allah anivishi na anistiri, bimaana kwa hizo rehma zake na fadhila zake. Qala alulama, wanasema wasomi, maana alistiqama, maana ya istiqama luzumu taati llahi taala, ni kulazimiana na kumtii Allah kama tulivyoeleza awal albab. Qalu, lakini vile vile wanasema wa hiya min jawami'il kalim, na hizo jawami'ul kalim nidhamul umur. Vitabu vyenu vimeandikwa hivyo, wa hiya min jawami'il kalim wa hiya nidhamul umur. Na anasema haya aliyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, qul amantu billahi thumma istaqim.
Min jawami' al-kalim, kama tulivyoeleza ni katika yale maneno mafupi aliyokuwa ameyatamka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini maana yake ikawa ni maana adhim. Kwa hiyo haya yaliyokuja kwenye hii hadithi, qul amantu billahi thumma istaqim, ni katika hizo jawami'ul kalim alizopewa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapa vile vile katika tunayojifunza ni mnasaba wa hadithi hii na mlango huu, kwamba hii hadithi ni katika hadithi ambazo zinahimiza alistiqama, qaribu wasaddidu, qaribu wasaddidu, maana yake alistiqama, mtu kuwa wakati na kati na kuendelea kudumu katika hiyo haki ambayo ni ya kati na kati aliyohimizwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini vile vile hadithi inatufundisha na kutuelekeza tukithirishe mno kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala rahma zake na fadhila zake, sababu ndio sababu kubwa ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hadithi inatufunza hirsi ya masahaba na pupa ya masahaba katika kutambua siri zilizobebwa kwenye maneno ya Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Na popote Bwana Mtume anaposema ikawa kuna jambo halijawabainikia, basi hawaoni uzito kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na Bwana Mtume naye haoni uzito kuwajibu. Hii maana yake anayejifunza asipate tabu kuuliza madamu tu ni swali la kielimu, na anayeulizwa asipate tabu kujibu madamu tu kwenye lile jawabu kuna faida. Bali wanasema ahlul ilmi, yule anayeulizwa wakati anajibu ni bora zaidi jibu lake liwe pana kuliko swali, kama alivyojibu Nabiullahi Musa, wama tilka biyaminika ya Musa, umebeba nini kuliani kwako? Silikuwa inatosha tu aseme fimbo, eh? Lakini akaeleza maelezo mingi. Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha maaribu ukhra. Hii ni fimbo mwenyewe naegemea mara nyingine ninapokuwa nachunga huko, na ndio ambayo naangushia angushia wanyama wangu majani, na nina mambo mengine pia natumia hii fimbo. Ingesema hii ni fimbo ingetosha, lakini Musa alielewa hilo swali, sababu Allah anajua kwamba alichobeba nini ni fimbo, pamoja na kuwa hayo mengine yote anayajua, lakini kwa sababu ya faida ya wale ambao wataisoma Qur'an, ndio maana majibu yamekuja katika namna hii. Kwa hiyo wewe ambaye unaulizwa usipate tabu kujibu, na wewe ambaye unatakiwa uulize kile ambacho hujakielewa usione aibu kuuliza, sababu tunaambiwa ithnani la yataallamani, almustahi walmustakbir. Watu aina mbili hawawezi kujifunza asilani, mtu anayeona haya na mtu mwenye kibri. Kwa hiyo usishindwe kuuliza swali kwa sababu ya kibri, na tudhani kwamba yupo mwenye kibri, ila usishindwe kuuliza swali kwa sababu ya haya, kwamba watu watanichukuliaje, watu wataona sielewi, watu wataona sifahamu. Jibrili si alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akamuuliza maswali ya kawaida, Uislamu nini, imani nini, ihsani ni nini? Jibrili huyu ni mwalimu wa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini alikuja kuuliza maswali ya kawaida ili watu wajifunze. Kwa hiyo mara nyingine unapouliza swali inawezekana wewe ukanufaika na mwingine pia akanufaika, na ndivyo inavyokuwa. Bali mara nyingine inawezekana wewe umeelewa, lakini ukahisi hapa kuna watu itakuwa hawajaelewa, ukauliza swali kwa ajili ya faida ya wengine. Intaha albab. Mlango wa tisia, babu tafakkuri fi adhimi makhluqati llahi ta'ala wa fana'i dunya wa ahwali al-akhirati wa sairi umurihima wa taqsiru an-nafsi wa tahdhibuha wa hamluha ala al-istiqama. Mlango huu wa tisia ni mlango mfupi, Sheikh ametaja tu baadhi ya aya pamoja na hadithi moja ambayo pia ilishatangulia habari zake. Kwa hiyo na sisi tutaupitia kwa haraka haraka. Qala Allahu ta'ala, innama a'idhukum biwahida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru. Wa qala ta'ala, inna fi khalqi as-samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi as-samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Hapa ameishia subhanak.
وقال تعالى: فلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر. وقال تعالى: فلم يسيروا في الأرض. قال: والآيات في الباب كثيرة، ومن الأحاديث الحديث السابق الكيس من دان نفسه. Mlango umeisha. Huu ni mlango wa kutafakar katika ukubwa wa viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala na kumalizika kwa dunia na misukosuko ya akhira na mambo yanayohusiana na vyote hivyo, na kuilea nafsi katika mambo ya kheri na kuilazimisha nafsi kuwa na istiqama. Mlango huu unazungumzia vitu hivyo, na Shekhe ametosheka kwenye mlango huu na kutaja tu baadhi ya aya na hadithi moja ambayo tulishaizungumzia, lakini tutasema pia tulisema nini tukifika kwenye hadithi hiyo. Qala Allahu Ta'ala, aya aliyoanza nayo ni maneno ya Allah, innama a'idhukum biwahida. Aya inasema qul innama a'idhukum biwahida, sema ewe Mtume Muhammad, hakika mimi nakuwaidhini kwa jambo moja, mfanye jambo moja tu, ni jambo kuu hilo. Antaqumu lillahi, msimamie amri za Allah, mathna wa furada, mnapokuwa wawili wawili, mmoja mmoja, zisimamieni amri za Allah. Thumma tatafakkaru, kisha mfikirie katika yale mnayoyafanya. Na katika maana ya kufikiria, nimefanya kheri, je kheri hii imekubaliwa? Nimefanya kheri, je kheri hii nimeifanya kwa ajili ya Allah? Na unapofikiria haya, ina maana inayofuata utaifanya kwa namna bora zaidi, kama ambavyo ukibaini mapungufu kwenye hii iliyotangulia, unaweza ukajua namna gani unaweza ukaipiga msasa. Kwa hiyo aya hii inatuamrisha tufikirie katika yale ambayo tunayafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Suratu 7 aya 46. Waqala ta'ala, na Allah amesema, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika uumbwaji wa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahari, na kutofautiana kwa mchana na usiku kwa namna nyingi. Usiku una giza, mchana una mwangaza, sawa wala la? Mara nyingine usiku baridi, mchana joto, usiku mrefu, mchana mfupi, au mchana mrefu usiku mfupi, wa hakadha. La ayatin liuli albab, kwenye yote haya kuna alama zinazoonyesha uwepo wa Allah na ukubwa wa Allah na uwezo wa Allah kwa wale wenye akili. Kina nani hao watu wenye akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ni wale ambao wanamdhukuru, wanamtaja Allah wakiwa wima, wakiwa kitako na wakiwa wamejilaza, wamejinyosha wenyewe wanasema. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanatafakkar katika uumbwaji wa mbingu na ardhi ili wabaini ukubwa wa Allah. Falam yanzuru ila samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wama laha min furuj rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha. Ukiangalia mbingu jinsi ilivyokuwa kubwa, hakuna nguzo unayoiona, hakuna ufa kule, wala hujaona hata siku moja mbingu imezibwa haina matumizi kwa sababu nini, malaika wanafanya ukarabati. Ma fi hadha alkalam. Lakini huu msikiti ambao tuko ndani yake, mara patasafishwa tiles, mara vioo vimepasuka vinabadilishwa, mara rangi watu wamechora chora inapakwa tena, alisi kadhalika. Lakini mbingu kabla hatujaja mpaka tutaondoka ndio hivyo hivyo, hatujaona ukarabati wala hatutoona. Kwa hiyo jinsi lilivyokuwa kubwa ili duda, alafu liko tu linakwenda vizuri, maana yake yuko ambaye analisimamia, alisi kadhalika. Wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, na wanatafakkar katika uumbaji wa mbingu na ardhi na umadhubuti wake. Kisha wakasema rabbana ma khalaqta hadha batila, ewe Allah, hakika hujaumba hivi ulivyoumba kwa njia batili, pasi na malengo, bali kuna malengo. Subhanak, umetakasika wewe na kila sifa ya mapungufu na umesifika na kila sifa ya ukamilifu. Aya inaendelea, faqina adhaban nar, tuokoe na adhabu ya moto. Waqala ta'ala, kwa hiyo aya hii vile vile inaeleza kwamba ahlul khairi katika sifa zao nzuri ni kufikiria katika ukubwa wa Allah. Waqala ta'ala fala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, hivi kwa nini wasiangalie jinsi gani ngamia alivyoumbwa? Kuangalia kwa kufikiria ili ubaini ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa katajwa ngamia, sisi hatumjui vizuri ngamia, inawezekana ingetajwa kuku au kanga, sijui mabata haya, tuingeelewa.
Lakini tunatakiwa tuelewe, tukizingatia jamii ambayo kwa mara ya kwanza ilipokea Qur'an, walikuwa wanajua vizuri sana ngamia. Na ngamia ni mnyama wa ajabu sana. Wale wanaomjua ngamia, yani kupitia uajabu wa maumbile yake, wakiwa na akili timamu watabaini ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sababu Allah ndiye aliyemuumba. Wanasema ngamia kama cruiser vile, ana matumbo mawili. Akinywa maji anakunywa na ya akiba. Si kuna gari zina tenki mbili, unajaza huku unajaza huku, ikiisha kwanza una switch unahamia tenki ya pili, safari inaendelea. Kwa hiyo hata ngamia anaweza akanywa maji lita 60. Anatembea kiu, anatumia maji yake ya akiba, yale yale ya tumboni ndo anakatia hiyo kiu alionayo. Wewe hata kama una kitambi, ukiwa na kiu lazima uweke maji kutoka nje. Alisi kadhalika huwezi ukapandisha aliyoko tumboni ukanywa alafu ukayarudisha. Ma fi hadha kalam. Wa ila samai kaifa rufi'at, na watu waangalie jinsi gani mbingu ilivyoinuliwa waone ukubwa wa Allah. Wa ila aljibali kaifa nusibat, waangalie vile vile milima jinsi ilivyokitwa ikawa ni sababu ya kuizuia ardhi haitetemeki. Wa ila al-ardhi kaifa sutihat, watu waangalie ardhi jinsi ilivyosambazwa na kutandikwa. Haya yote ukiyatafakari unabaini ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhakir innama anta mudhakkir. Sasa ya Muhammad, endelea kukumbusha, kwani wewe ni mkumbushaji tu. Wakumbushe watu ukubwa wa Allah ili warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hizi vile vile zinawaita waja katika kufikiria kwenye ukubwa wa Allah. Waqala Ta'ala, na Allah anasema afalam yasiru fil ardi, hivi kwa nini hawatembei katika hii ardhi? Na kwa nini watembee? Ili waone ukubwa wa Allah. Na kutembea anasema kuko aina mbili, kutembea kwa safari, kutembea kwa moyo, maana yake ni kufikiria. Na yote haya inawezekana yanakusudiwa katika mnasaba wa mlango huu, ijapokuwa hili la kufikiria kwa moyo kila mtu inawezekana analiweza. Hili la safari linahitajia uwezo fulani, Lakini kwa moyo wako unaangalia yale ambayo yanakuzunguka katika hii dunia, unafikiria ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa ni sababu ya kumwogopa, kunyenyekea kwake na kuwa mtiifu kwake. Wal ayatu fil babi kathira, anasema al-Imam an-Nawawi, na aya zinazozungumzia mambo haya ni nyingi mno ndani ya Qur'an, lakini ametosheka na hizi. Qala min al-ahadithi al-hadithu sabiq, na katika hadithi ni ile hadithi ambayo ilishatangulia, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, mtu mjanja ni yule ambaye ataifanyia hisabu nafsi yake na akajiandaa kwa yale ambayo yanakuja baada ya mauti. Lakini hadithi hii kwenye utaratibu wa kitabu ilikuwa ni hadithi ya 66, hadithi ya Abu Ya'la Shaddad ibn Aus radhiyallahu anhu. Baada ya kuona maelezo ya wanachuoni tukabaini kwamba hadha alhadithu dhaifun jidda, hadithi hii ni hadithi dhaifu, kwa sababu katika wale waliopokea hadithi hii ni Al-Hakim kwenye Mustadrak. Kisha cha ajabu Hakim akasema sahihun ala sharti al-Bukhari wa lam yukhrijahu, hadithi hii ni sahihi kwa masharti ya Imam al-Bukhari, lakini cha ajabu Bukhari hajaitoa hii hadithi. Al-Imam Dhahabi akasema hapana, la wallahi, haya maneno hayako hivyo. Katika wapokezi wa hadithi hii kuna bwana anaitwa Abu Bakar ibn Abi Maryam Al-Ghassani, anasema huyu Abu Bakar wahin, ni dhaifu. Na tukaeleza maneno ya Abu Tahir, anasema madaru alhadithi alayhi, mzunguko wa hadithi nzima unamuhusu huyu bwana Abu Bakr ibn Abi Maryam, wa huwa dhaifun jidda, naye ni dhaifu sana. Kwa hiyo hadithi hii ambayo Al-Imam an-Nawawi ameitaja hapa kwa mara ya pili, tulishaeleza kwamba ni hadithi dhaifu. Kwa ukamilifu wake mnaweza mkaangalia hadithi nambari 66 kwenye Babul Muraqaba, hadithi ya Abu Ya'la Shaddad ibn Aus, na takhriji yake ni kama hivyo tulivyoeleza kuwa ni hadithi dhaifu. Leo tukomee hapa tukiwa tumemaliza mlango wa 9 biidhnil bari. Majlisi inayokuja tutaanza na mlango wa 10. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaika wa jazakumullahu khairan.